Msamaha ni nini? Ni kuachilia makosa ya mtu mwingine hata kama hakuomba msamaha. Hili ni zoezi ambalo wengi wanaliona ni gumu sana, maana nakwambia hakuniambia kwamba nimsamehe. Huna haja ya kusubiria kuambia, wewe msamehe. Msamaha ni uamuzi wa moyo kuachana na kisasi, chuki na majeraha. Kama kuna dhambi ambayo tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuishinda, ni kushangilia pale ambapo mtu aliyekutendea maumivu ukimwona anaingia kwenye shida. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Mtu aliyekutendea mabaya unamuona anadidimia, unamuona amepigwa. Kama kuna dhambi kubwa ni kushangilia anapopigwa. Biblia inaonya kabisa, inasema usije ukashangilia adui yako anapopigwa, maana ukifanya hivyo utasababisha Mungu akugeuzie hasira. Mungu hayuko hivyo. Msamaha hauhalalishi uovu, bali hukuweka huru dhidi ya sumu ya maumivu. Biblia inatuambia tusamehe kama Mungu alivyotusamehe. Haleluya! Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliofanya nini? Waliotukosea. Msamaha ni sheria ya kiroho. Bila msamaha baraka hushikiliwa, ibada hukataliwa na amani huondoka. Ndiyo maana kabla ya maombi ya siku hii ya leo na kazia hili sana. Ikiwa kuna jambo ambalo limezuia muujiza wako, mmoja wapo ni kutokusamehe. Wakati mwingine unamwomba Mungu uponyaji, unamwomba Mungu baraka, unamwomba Mungu amani ya moyo, lakini kumbe kuna kitu kinashikilia. Kuna watu ambao hujawasamehe, hicho kitu kinazuia.